Kwa akitembelea katika maeneo mbalimbali ya kisiwa cha Pemba, waziri huyo amesema amepata faraja ya kuona wananchi wanaendelea na shughuli zao vizuri bila ya kubughudhiwa, huku akikanusha taarifa za kuwepo kwa watu waliojificha katika msitu wakikimbia askari.
Maisha ni kwamba sote tumetembelea, hatujaona askari anampiga mtu yoyote. Tumeona askari ambao wako kwenye malindo kama kawaida, lakini kizuri zaidi ya ambacho na nyie mmekishuhudia, tumekwenda kwenye kambi za askari, askari wako kambini.
Mheshimiwa Waziri aliagiza msafara wake umpeleke msitu mkuu wa Ngezi ambapo aliambiwa kuna watu wamekimbilia huko, na mara baada ya kufika alimtaka kamanda wa polisi mkoa wa Kaskazini Pemba na mkuu wa kituo cha polisi Konde lililo karibu na msitu huo kuonyesha watu waliojificha huko na kugundua kuwa hakuna ukweli juu ya uwepo watu hao na kuwataka wananchi kuacha kauli za kuwafanya watu waogope kuwa kuna tatizo, kumbe hakuna.
Ningependa niongee nao, niwasihi warudi mjini, warudi vijijini, wafanye kazi yao ya muhimu. Tarehe 20 wapige kura. Sasa wako wapi? Kwa sababu sisi tungependa.
Baadaye alitembelea katika kambi zilizofikia askari katika kambi ya FFU Mfikiwa mkoa wa Kusini Pemba na FFU Finya mkoa wa Kaskazini Pemba, ambapo mkuu wa mkoa wa Kusini Pemba Bi Mwanajuma Majid Abdallah aliwataka askari waliopo kwenye makambi hayo kufanya kazi kwa uadilifu ili kuhakikisha watu wanapiga kura pasi na kubughudhiwa. Nikiripoti kutoka hapa kisiwani Pemba, mimi ni Suleiman Rashid Omar wa ITV.